Wakulima katika kaunti ya Makueni wanazidi kuboresha kilimo chao baada ya kuvalia njuga ukuzaji wa miti ama mti wa dawa wa Moringa. Kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara, mwanahabari wetu Dennis Otieno alikutana na baadhi ya wakulima hao ambao wameanza kuongeza thamani kutoka kwa mmea huu.
Joseph Murumbi Nyambuya ni mzee wa miaka 70. Hata hivyo, umri wake haujamzuia kuwa ngangari katika shamba lake la Moringa katika kitongoji cha Kitatu, kaunti ya Makueni.
Sana sana nilipendezwa na yale mapato, kwa vile wakati tulielezwa juu ya mti, hata tukaenda kwa zile zinaitwa seminars, alafu kutoka hapo sasa nikajaribu mimi mwenyewe mpaka nikaona kwamba kuna mapato, ndio nikaingilia kabisa.
Murumbi anasema alianza kwa miche 25 mwaka 2018. Leo hii anajivunia kuwa na miti zaidi ya 100 katika shamba hili la ukubwa wa thumni ya eka. Mti wa mlonge au moringa hukua tayari chini ya mwaka mmoja na unawiri katika maeneo kame. Joseph ni miongoni mwa wakulima 300 wanaonufaika na mradi wa kueneza ukuzaji wa mti huu kupitia shirika la kijamii la Emuka.
Matawi kwa mwaka unaweza pata kama kilo 8 kwa mti moja ya moringa, na kwa mbegu mti moja inaweza toa kilo kama 16 kama imetunzwa vizuri.
Majani ya moringa yana madini ya salfa na vitamin E, hukaushwa na kusagwa kuwa ungaunga wa kijani. Kadhalika, mbegu za mti huu hutumika kutoa mafuta ya kupikia, viwanda vya kutengeneza sabuni na bidhaa za urembo.
Tukipanda moringa ukikua, hiyo matawi ndio tunaitengeneza kama powder. Tukifuatia hizo seeds zake ndizo tunazitengeneza mafuta na tunazitumia kwa kuzikula. Tuseme hiyo mzizi ya moringa pia ni dawa, na hii stem yake ukitoa lile ganda pia hiyo ni dawa.
Hata hivyo, wakulima wamehimizwa kuzingatia njia bora wakati wa upanzi ili kuepuka hasara wakati wa mavuno. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.